Jamani. Jamani.
Asante Mungu kwa hili. Asante Mungu kwa kila kitu. Wewe Mungu, tunakushukuru Mungu, hatuna namna. Wewe pekee ndio unajua maumivu tuliokuwa nayo. Asante Mungu kwa kila jambo. Mungu, kupitia hili sisi tunaamini wewe ni upo Mungu. Tumelipokea Mungu kwa mikono yote miwili. Tunasema asante Baba mbinguni, maana ndio mfariji wetu, wewe ndio msaada mkubwa katika maisha yetu. Wewe ndio unajua yalokuwa yasirini mwetu. Baba, tunahitaji huruma zako na rehema zako. Asante Mungu Baba, tunakushukuru Mungu, tunaomba kushukuru katika Ee Mungu. Kakaangu,
Wangu mama, wifi pole.
Baba, tunasema asante kwa ajili ya msiba huu Mungu, lakini wewe ndio unajua Mungu, wewe ndio unajua Mungu, maumivu tuliokuwa nayo utayaondoa vipi?
Wifi jitahidi. Wifi jitahidi.
Baba, tunasema asante, tunaomba kushukuru Mtakatifu wa mbinguni. Amina.
Ali, kaa karibu na mama.
Pole mama. Pole wifi yangu. Pole wifi. Pole.
Yes.
Jamani, tunamaliza kikao hiki cha msiba cha kakaangu. Lakini katika mila zetu sisi kuna maji hapa ya maiti. Wote hapa lazima kila mmoja ahakikishe anakunywa haya maji na asiondoke bila kunywa. Tukianza na Kagolo, Mbunga, wote mliobakia huku wote lazima mnywe haya maji.
Hilo natambua, hilo ni jambo la kawaida katika mila zetu. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Kama mimi niko tayari kabisa.
Kama ni mila na desturi zimepangwa, ni mujibu tutumie.
Irene,
Mimi shangazi siko tayari kabisa kunywa haya maji. Na wala sihitaji kuhusika.
Wewe unaelewa unachokiongea?
Ndio kaka.
Nisikilize wewe. Mila na desturi zilizoachwa na mababu ndizo ambazo tunatakiwa tuendelee nazo. Unaposema hutaki kunywa haya maji, unatarajia nini? Uue ndugu zako? Utumalize sisi wewe?
Engo, unaweza kutupa sababu za kukataa kunywa haya maji? Au wewe kuwapinga wazee wako ambao walikuwepo tokea zamani? Hem, tupe sababu haswa ya wewe kupinga maamuzi yaliyotolewa na wazee wetu wa zamani. Wewe unakuja kuyapinga leo hii. Ni nini, ni kipi haswa?
Kaka zangu, kumbukeni Mungu yupo. Hizo mila na desturi mnazozileta sasa hivi za zamani, tambueni kuna Mungu. Hebu kuweni na hofu ya Mungu. Mimi siwezi kuruhusu kunywa haya maji. Kama mtakunywa kunyweni nyinyi, mimi sitaki kunywa haya maji. Hizi mila na desturi zimewasaidia nini?
Hivi wewe shangazi, hivi shangazi huyu mwanao unamuelewa wewe?
Mungu si ndio anawasaidia?
Ndio namuuliza sasa, hiyo ndio mila ya kwetu. Sasa kama ukikataa wewe, baadaye nani atakuja kutatua matatizo?
Mama, unamuelewa kweli mwanao? Unamuelewa mwanao alichokizungumza?
Irene, usitake kutuletea matatizo. Lazima uhakikishe haya maji kila mmoja wetu anakunywa ili kusudi kutoa mabaya yasije akatupata baadaye. Makosi na mikosi na manuksi mengine yasije akatupata. Kutuletea mabaya kwenye familia sisi hatutaki. Kuwa mwelewa ukiambiwa kitu.
Irene, wewe ni mtoto mdogo sana. Tena ni mtoto mdogo kabisa ambao hujui kitu wewe. Hujui kitu nakwambia. Mimi nakwambia kitu kimoja. Kama utapinga kunywa haya maji, ukakataa kunywa haya maji, litakalo kufika lolote lile, nisishirikishwe na mtu yoyote. Hata mama yako atakuja anatambaa.
Sio wewe tu, sio wewe tu.
Chochote kile. Pumbavu mmoja. Mtoto mdogo sana wewe. Sija haya maji.
Kaka, mimi siwezi kunywa haya maji.
Wewe kataa hivyo hivyo, mpumbavu mmoja wewe, nyama wewe.
Sasa tusikilize vizuri. Kikao cha leo unakiharibu wewe. Na unaharibu kwa sababu hizi sisi hatuwezi kuvumilia.
Kwani mnanilazimisha kaka kunywa maji? Mimi sitaki. Kama mnakunywa kunyweni nyinyi, mimi siwezi kunywa maji.
Sio wewe tu. Sio wewe. Sio wewe. Tumeambiwa wote tunywe. Wote. Wewe nani?
Mimi siwezi kunywa. Mimi siwezi kunywa.
Wewe nani? Wewe nani? Nani wewe? Wewe nani? Wewe nani? Nani wewe? Wewe nani? Nani wewe? Wewe nani wewe? Nani wewe?
Irene, Irene unanisikia? Tatizo lolote likikukuta usije ukaja kwa mimi shangazi yako. Mimi nimebakia peke yangu kama unavyoniona. Bakia wewe na ujeuri wako, utajua wewe kwa kwenda. Kuanzia leo usikanyage nyumbani kwangu, na ndio uliharibu hiki kikao. Kuanzia leo koma kuja kwangu. Shenzi mkubwa wewe, na usije kwangu.
Mimi siwezi kuendelea kunywa maji. Si kama mtakunywa kunyweni nyinyi, mimi siwezi kunywa maji. Mnaelekeza mila na desturi tu kila siku ni mila ni mila na mila zimeshakufa toka zamani.
Hivi huyu mtoto wa kike anasubutu kuvunja kikao cha watu wazima tumekaa, anapinga jambo ambalo limeletwa na wazee wetu.
Inawezekana mimi sikumuelewa kabisa. Tumekalea wenyewe. Kanakuwa kwenye mikono yetu. Tunakalea sisi. Alafu leo hii eti kinatupandishia sauti sisi. Sisi. Sisi.
Hili jambo mimi haliwezekani. Yaani kitu ambacho mimi sitokubali kwenye jambo hili, yeye kupinga kunywa haya maji.
Inawezekana wapi? Hata siku moja hawezi kutupinga sisi kukunywa maji, ila sisi tutake.
Hili swala kama hutolivalia njuga kama mimi, yule mtoto hata makofi nitamkata. Nitampiga hata makofi mpaka haya maji akubali kunywa. Hatoki huku mpaka anakunywa maji.
Yule ni kumbabatiza sehemu, tunamweka sehemu pap, kip, tunamwambia sasa hapa unakunywa.